Info Channel. Subscribe now.
Kama kawa mzee baba mtumbadi. Unaweza kutucheki kwenye Instagram Khalid Ali Gangana, lakini kusubscribe ndo mpango mzima hapo chini. Nashukuru sana kwa support yako. Piga story na brother Kimbunga mchawi, mtu mbaya, wanamuita Mr Kimbunga, Mr Mistari, Mr Mtumbadi.
AK Nyang'au, mzee mpumbavu. Mr. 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 Kanjbai, Mr. Magufuli I say Mr. Kazai, Mr. Dimples, Mr. Nainai, Mr. Tanzania I say Miss Maslai, Mr. Kingwendu anataka ubunge, Sisaliti Hip Hop Mr. Kingunge, Mr. Boni Boni, Mr. Goli Saba, Mr. Nice Nice I say tumpe mkataba, Mr. Tusugu, Mr. Mbea Mbea, wape tafu mapacha kwenye game wanapea, Mr. Lowassa, Mr. Babu Seya, gita langu eseli shatoka Segerea, wasanii wa nje wanalipwa hela chafu, Mr. Chidi Benz kabaki soli ya kiatu.
Nakubali. Mr Chidi Benz kabaki.
Soli ya kiatu.
Hiyo ilikuwa na maana gani?
Tunazungumzia wasanii wa nje wanalipwa hela chafu, alafu inakuwaje sasa mjomba tena dakika ya mwisho mambo yanakuwa mabaya tena, unajua that's it. Ndo tunajiuliza kwamba yani unakuta sisi wenyewe hatuthamini career ya kazi yetu, kwa hiyo ndo unakuta kitu kama hicho. Ingekuwa tunamthamini leo tusingemshangaa kwenye hali aliyokuwa nayo.
Ngoma inaitwaje?
Hii inaitwa Mr. Kimbunga hii ngoma ya
Ngoma na shika adabu yako na Nay, eh? Ilifanya vizuri hii.
na Nay. Mimi
Project na mpya na Nay vipi?
project mpya na Nay, hakuna project mpya na Nay. Tulizofanya zamani tulifanya Imekula Kwao ambayo ilikuwa ni remix ya ngoma yake. Baada ya hapo tukawa tunajibizana, mimi nilifanya Natuma Salamu pamoja na Shika Adabu Yako, yeye alikuwa anaita Salamu Zao, kitu kama hicho. Hizo ndo project zilizopita pita mimi na Nay. Baada ya hapo naendelea na project zangu kama kawaida.
Kila mtu vyake, mpango wake, na dili lake, mistari yake, track zake, michano yake.
Yeah. Na mipango. That's it. Iko hivyo. Iko hivyo.
Kimbunga hivi kuja na kuondoka, kuja na kuondoka, hii nini hii? Sio na mwendelezo.
Hii inatokana na hichi tulichokuwa tunakizungumzia toka mwanzo nilivyoanza. Jinsi ya kuthamini kazi zetu sisi wenyewe, soko letu pia, mziki wetu haujatoka mbali. Tukisema una miaka 20 ni kweli. Kwa hiyo tukija tukiongelea Bongo Flava 20 years now, yani ni umri wa kijana tu mdogo. Kwa hiyo hadi tulipofika sasa hivi watu wanapata hela kidogo, ni mashallah, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo kuja kwangu na kuondoka ni kutokana na system tu zenyewe. Yeah.
Mitikasi inavyokuwa ndio inakuwa hivi. Na nasikia unatoa kutoka albamu yenye ngoma 50.
Yeah, nakuja na The Best of Kimbunga Mchawi na ngoma 50, nakuja na 10 za Mswahili ambayo inakuwa na ngoma 10. Alafu tunatoa mixtape ambayo ni Vita ya Wasomi na Wasiosoma Volume 2 ina ngoma 23.
Tuseme kama kuna albamu tatu
Album tatu zinatoka tarehe 25 Januari.
zote kwa wakati mmoja.
Zote kwa wakati mmoja.
Bana Kimbunga ile ngoma 50, ile albamu 50 ujue hiyo ndio inaniacha wewe, itakuwa inaitwaje hii?
Hiyo inaitwa The Best of Kimbunga Mchawi. Yaani zote ambazo zilipitia mikono ya Kimbunga Mchawi na watu wakazifeel ndo ziko kwenye hiyo album.
Kwa hiyo hizo sio mpya bali zile
Ni mpya, ni ngoma mpya kabisa kwa sababu sisi tunashinda studio, tunafanya kazi studio.
sasa kusema labda zile ambazo tulio kuzisikia ndo zitakuwepo.
Hapana, yani ulizotoka kuzisikia utaziona, yani utaziona kuna ideas zinafanana lakini ni ngoma mpya, yani unasikia beat mpya, unasikia mistari mingine, lakini unaweza kukuta content ikawa iko vile vile.
Nafikiri itakuwa ni albamu msanii wa kwanza mwenye albamu mwenye ngoma nyingi zaidi kwa albamu moja.
Yeah, LP. Wa kwanza alifanya double album ilikuwa Tupac, lakini pia haikufika ngoma 50. Yeah.
Juzi juzi Darassa ameachia ngoma 21, watu wakashangazwa na zile ngoma. Na zile ngoma zote zilikuwa kali. Ngoma zako 50 zitakuwa kali, maana kutoa ngoma 50 inabidi ziwe za viwango na ni nyingi sana.
Unajua kitu kizuri ni kwamba mimi sijawahi kuangusha mashabiki zangu. Mashabiki wangu kila siku najaribu kuwaletea kitu kizuri na ndio jambo la msingi. Tunafanya kazi nzuri ili watu wapate chakula kizuri, wapate mziki mzuri, and then baadaye na sisi waturudishie return. Kwa hiyo siwezi kufanya kazi mbaya. Yeah. Album humo kuna collab nyingi, kuna collab na Billnass, kuna collab na J Mo, kuna collab na FA, Kuna kolabo na Bushoke, kuna kolabo nyingi mno humo ndani. Yaani ni kazi nzuri ambazo tumeshirikiana. Kuna studio kibao, kuna Tongwe Records humo ndani, kuna Mr.
Producer.
T Touch, umenielewa? Humo ndani kuna S2Keys pia ngoma mbili tatu, kuna ngoma kutoka Good Vibe Sound, kuna ngoma kutoka B-Boy Records, umenielewa? Kuna ngoma pia kutoka Flavor Records kwa Venture pale na Criston ya. Kuna ngoma nyingi.
Umeweza kuishi hadi kwa S2K michano sasa hivi ama nini? Maana wanasema sasa hivi mnatengeneza ngoma fulani
Hapana, tumefanya mule ngoma kama kwa S2Keys ni reggae trap inaitwa, alafu nyingine inaitwa Wanauliza ambayo tulifanya na Bill Nass. That's it. Yeah. Tunajaribu kupata testi zao. Ili album ina testi tofauti tofauti. Kwa hiyo unaposikiliza kuna hip hop mule, alafu mule kuna trap za kiaina, pia kuna ngoma za kuchezeka hizi ambazo unaziona Niger style, Afro pop, yeah.
itakuja kutokea Kimbunga kupiga kisingeli.
Inategemea na mazingira, kwa sababu sasa hivi tulipofikia huwezi kusema mimi hip hop tu, mimi hip hop. Hapana, kama inakuja mtonyo, inakuja mission ambayo unatakiwa ufanye singeli, kwa nini usifanye? Unafanya. Siwezi kusema na misimamo ya kiivo kwenye hela, hakunaga misimamo ya. Kama hela inakutosheleza, mipango inafanyika tu.
Umeshaweka misingi ya kuhakikisha kwamba albamu yako inauzika vizuri hususan kwenye platform za digital hizo nini nini.
Huko ndo nakupambana nako. Kuna watu walishajaribu kutufuata pia, wanataka wao ndo waisimamie album mwanzo mwisho, lakini bado tupo kwenye makubaliano. Tunaangalia kama tunaweza kuuza wenyewe, pia ni jambo la heri zaidi, zikaingia kwenye platform za kwetu wenyewe. Lakini kuna watu ambao wanajitolea pia kwenye platform zao, tuweze kuwakabidhi wao, tumalizane. Kwa hiyo tupo tunaangalia, kwa sababu zipo album tatu.
Peleke mbele.
Kwa hiyo moja ikienda hivi ikapotea margea, hizi mbili Mungu atabariki.
Video vipi zitatoka?
Yeah. Video zinatoka, inakuja Foreign Soldiers siku sio nyingi, na hii kuanzia tarehe 21 hivi 22 Foreign Soldiers.
Foreign Soldiers.
Yeah. Ndo ngoma ya pili ambayo inatoka kwenye kumi za Mswahili.
Askari wa nje. Si mchezo. Content gani hiyo?
Hii tunazungumzia wale ambao walituacha lakini bado tulikuwa tunawahitaji na walifanya vitu vingi. Let's say mtu kama Albert Mangwair, mtu kama Geez Mabovu, ni watu ambao tulikuwa tunatamani kuona vitu vyao zaidi, lakini Mungu amewapenda zaidi.
Tutakuja kusikia hiyo tuone wamezungumzwa na nani na nani humo.
Wako wengi humo, kuna watu kama kina Boss Ruge nani, watu ambao yani content, watu kama kina Mengi tulikuwa bado tunawahitaji. Ni ma brother, ni mafather ambao walikuwa wanasimama kwa ajili ya kuona tunafikia wapi, unajua.
Pamoja na yote hayo, Kimbunga, ngoma zako zote zimekuwa zina ujumbe na unaona mtu kweli amekaa ameandika. Sometimes unaandika ngoma zako usiku hivi ama ni muda gani ambao mpaka inatoka kitu hicho?
Mimi mara nyingi sana haijalishi muda, mara nyingi sana inategemea nikipata content. Nikishapata mada, idea na nikakutana na mdundo ambao unaishika ile idea, basi huwaga haichukui hata dakika 10, 15 tayari nitakuwa na mada. Lakini ninachokipenda pia ni kupitia, napenda watu wenye akili. Mtu mwenye IQ unaweza ngakufuata, brother, hivi hivi hapa niko sawa kweli. Kama tunashare mawazo basi kitu kizuri kinatoka.
Vitu ambavyo vikawa kiko fresh zaidi.
Tukishashare mawazo tunaweza kufanya kitu kwa haraka zaidi, na ndio maana unaona kuna ngoma 85 ambazo zinatoka tarehe 25 hiyo.
Maana ikijumlisha hizo tatu hizo sasa
Zote zinakuwa 85. Basi hii ni almost 2 years, yani mpaka sasa hivi, kwa sababu Kimbunga Mchawi mara mwisho ilikuwa ni kwenye Mbongo Halisi, ngoma tulifanya na Kristo ni ile kwa Venture pale Flavor Records, ndio ngoma ya mwisho ya Kimbunga Mchawi.
imechukua mwaka gani kutengeneza ngoma zote? Muda gani?
Kwa hiyo ni 2 years now ishapita, umenielewa. Ukiangalia pia imefanya vizuri kwenye platform, kwenye YouTube, kwenye nini. Kwa hiyo sasa hivi sasa ndo tunakuja tena rasmi. Nimetoa ngoma inaitwa Ndio Ndio tarehe 1 tulifanya, tumeshajaribu kufanya interview nyingi nyingi nyingi, na mojawapo ni hii pia najaribu kuzungumzia pia. Tumetoa Ndio Ndio kutoka kwenye 10 za Mswahili, inakuja Foreign Soldier tarehe 21, video kabisa na audio. Kwa hiyo tunajaribu kuzipush kwa taratibu, yani nataka kila mwezi at least zinatoka ngoma mbili.
Basi sasa nika sikia kwamba yeye ni mwandishi wa vitabu. Ndio maana nikapata picha kumbe uandishi wake unatoka kwenye kuandika vitabu. Kitabu gani na kitabu gani umeandika?
Mimi nimeandika Vita ya Wasomi na Wasiosoma, Ambayo hata pia album ya mixtape yake inatoka ambayo ni volume 10. Yani hiyo yenyewe inabaki kama kuzungumzia kile kitabu, album nzima mixtape inazungumzia kile kitabu. Hicho ndo kitabu ambacho kiko official na pia tunapambana sasa hivi kiweze kuingia kwenye distribution.
Bado hakijapelekwa.
Bado hatujakipeleka kokote kutokana na msimu wenyewe ulivyokuwa umekaa, mambo ya corona, uchaguzi. Tunashukuru Mungu mambo sasa hivi kidogo yamesha seto seto, tunaweza sasa kusogeza kitabu sokoni.
Ngoma zako hizo zitakazotoka, kwa mfano ile albamu ya yenye ngoma 50, of course itaachiwa ile vup, na je, kwenye mainstream media itakuwaje? Ndio itatoka kila mwezi hivyo ama utaziruhusu yoyote atakaweza kupigwa na apigwe ngoma hizo unapeleka?
Hapana, yani hapo kuna ngoma 10 ambazo tutaziachia uwanja, yani kwamba hizi bana ukikamata yoyote we piga, yani umenielewa, zitakuwa 10 kutoka kwenye hizo tatu, kutoka kwenye album tatu. Yani huku tutatoa labda tatu, huku tatu, huku tatu na bonus moja labda, vitu kama hivyo.
Lakini nyingine utakutana nazo kwenye album
Nyingine utakutana nazo kwenye album kwa sababu tunauza soft copy pamoja na hard copy. Yani tutauza kupitia platform za mitandao pamoja na mtaa kwa mtaa, yani umenielewa, kwa sababu sisi ni wajasiriamali. Kitambulisho chetu cha BASATA pamoja na kile cha 25,000 cha mzee, unaingia barabarani, unapiga kazi.
20. Sawa sawa.
Yeah.
Watu wanasema Kimbunga mgumu sana hadi kwenye mavazi. Umeona mitupio ama ndo ma hip hop
Hapana, sisi unajua, ngoja nikwambie kitu kikubwa ni nini, umri unavyozidi kwenda. Mimi siwezi kuvaa visuruali vya kubana, umenielewa? Yani lazima nijiachie ninavyo feel, umenielewa? Hata ukiangalia ni simple, yani sina mzigo mzito, umenielewa? Siwezi kuvaa yani kitu ambacho kitani yeah, ni simple.
kugasigasi.
Mimi na enjoy tu kama hivi nimekula pensi yangu, sandals nini, simple yani. Ndio
Hakuna kundi lolote ambalo linakuvutia labda weusi, Kikosi Kazi, sijui na mikundi mingine ya hip hop kuingia, ama una kundi lako?
kuingia mimi na kundi langu Wachawi Republic, hiyo lipo kitambo tu, ni mwaka wa 4, na wenyewe nao pia wanakuja na album inaitwa Bei Ghali.
Bei?
Bei Ghali. Bei ya ghali. Yani wenyewe pia wanaiuza bei ghali.
Sasa hiyo wenyewe ina maana wewe haupo. Wewe maana Kimbunga unajua miaka miwili umefanya kazi za uandishi sana.
Nipo mimi ndo CEO hapo. Mimi ndo CEO, yani miaka miwili ilikuwa ni ya vita tu. Wachawi Republic nao wanakuja na ngoma zao 25.
Alafu Kimbunga kwa nini umekuwa mchawi?
Ni kutokana nafanya vitu ambavyo binadamu wa kawaida ngumu kuvifanya.
Ni shida.
Yeah.
Bana Kimbunga watu wanakupata vipi labda ma Insta ma wapi wapi nini?
Yani ni fresh zaidi ukinicheki kwa Kimbunga Mchawi 255 TZ, umenielewa, unanikuta Instagram pale, yani fresh kabisa. YouTube channel yangu ni Kimbunga Mchawi. Yeah.
Wachawi Republic.
Twitter kote huko, Facebook Kimbunga Mchawi.
Bana anaitwa Kimbunga Mchawi aka Mchawi Republic. Mr. Wabwabwa, Mr. Uchawi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.